Ya big stories kutoka eNewz zile ambazo zimekaa front page man, kibongo bongo. We got Billnass, Billnass Nenga. Before that issue ni kuchane kwamba kupatana.com ni soko pekee la mtandao Tanzania ambao linaongoza sasa hivi na unaweza ukatengeneza fedha nyingi zaidi ya kile kipato endelevu. Amen. Lakini pia kazi ambazo unazifanya ni kukurahisishia wewe mfanyabiashara kupata wateja wengi zaidi kupitia mtandao. Kwa hiyo hakikisha unatembelea kupatana.com, yani www.kupatana.com kwenye mtandao. Amen. Hakikisha unafanya biashara yako pale ili kukuza kipato chako, lakini pia kukuza biashara yako. That's kupatana.com. Mambo mengi kuhusiana Kupatana na jinsi ambavyo utengeneza premium ads. Kwa ambaye tayari umeshajisajili, basi yatakuwa yanafuata. Endelea kuifuatilia kupatana.com. Yo man, Billnass anasema wasanii tuache uhuni, na hii imetokana na baada ya kuiona video ya Rosa Ree pamoja na Timmy Tdat, yani kuona ile video clip ambayo ilifutwa na mtandao wa YouTube inaitwa Vitamin U. Yeah, imeonyesha kwamba kiukweli, hey man, kama umeshuhudia hiyo video you know what I mean. So Billnass akawa amegusa na hii issue, anasema kwamba kuna watu ambao watazama wasanii kama ma role model. Kwa hiyo ukitoa video kama ile unapoteza baadhi ya watu, lakini pia nataka tutoe ngoma ambazo zina maadili ili kuikuza na kuiweka jamii sawa kama jinsi ambavyo tunatakiwa kufanya kama wasanii. That's Billnass kupitia eNewz.
Kitu ambacho naweza kusema wakati tunafanya kazi zetu za sanaa, sisi ni wasanii, tuna target zetu kibiashara, lakini pia pamoja tunapokuwa na target zetu, kuna watu wanatazama kama kioo, kuna watu wanatazama kama role model. So tusifikirie tu katika namna ya sisi, namna gani tunaweza tukafanya tukaingiza ama tukapata airtime kubwa ama tukatazamwa sana ama tukawawini mashabiki kwa vitu vingi kwa kutumia nguvu za ziada, lakini tuone pia namna gani tunaweza tukafundisha jamii, namna gani watu wanaweza kujifunza kupitia sisi, namna gani tunaweza kutengeneza mashabiki wa kweli na wa kudumu. Yeah, namna gani pia tunaweza tukajenga maadili bila kumkwaza mtu mwingine, na tusirudishe lile swala la sanaa kuonekana tena ni uhuni, yani kwamba mimi ama mzazi akiwa na binti yake aone kwamba binti yangu mimi kuingia kwenye mziki kidogo ni shida, au mimi ninavyotaka labda kutoa posa kwa binti labda ambao ni mwimbaji, wazazi waone unaenda kuwa msanii tena, wasanii wauni, au mimi msanii wa kiume unaenda kuwa binti ambao labda sio msanii na unaolewa na msanii, wasanii wauni, kutokana na picha ambayo inakuwa portray. Kwa hiyo tusirudi kule ambapo sanaa ilikuwa inaonekana uhuni. Siku hizi wasanii wanakuwa viongozi, wanakuwa mabalozi wazuri wa vitu vingi na nini. So pamoja kwamba na target zetu, mataifa hayafanani. Kwa wenzetu kidogo ambao nchi zimetangulia wako na kasi sana, lakini sio lazima tuende na kasi yao.
Ulichukua labda muda wako kidogo kwa ile tiza kumtafuta rafiki yako Rosa Ree na kuongea naye chochote?
No, si kwa sababu kwa teaser ndogo ambayo niliona sikuwa najua kama ni behind the scene, kama ni part ya video, kwa sababu sijaiona video yenyewe. Kwa hiyo sijui kama ni behind the scene, part ya video au nini nini, so hiyo.
Hasa alivyoomba radhi wewe hukujua kwa nini kaomba radhi au hujui pia kama kaomba radhi?
Na mimi muda mwingine napitwa na vitu vingi sana, kwa sababu kwanza zamani nilikuwa na tatizo la kuwa addicted sana na simu, muda wote nashika simu. Kwa sasa hivi najitahidi, yani naweza nikazima simu hata siku nzima tu nisishike simu. Kwa hiyo muda mwingine napitwa na vitu. Nafanya hiyo kujirudisha kwenye normality, kwa sababu hizi simu zinafanya saa nyingine pia kazi zingine haziendi na vitu vingine.
Nini comment yako ukiwa kama msanii kwa video ya Rosa Ree?
Kuhusiana na video ya Rosa Ree bwana, Rosa she's a very, very good friend of mine. Ni rafiki mzuri sana wa kwangu, napenda anachofanya, napenda muziki wake. So kwa bahati mbaya mimi video yake bwana niliona tu teaser clip, kwa sababu nilikuwa na show sikuwa Dar es Salaam. So wakati nataka kuja kuitazama nikaambiwa imeshafutwa. Kwa hiyo sikuiona video nzima. Kwa hiyo ni ngumu sana kujudge kitu kwa clip ndogo.
Tupo low key na tuna kiss kwenye ndinga, vile tuna bola sema oh tuna vimba, kuku approach ilikuwa hot kana winda, hadi nikawa naimba zile hadi ukawa unavimba.
Leo Bugana limerudi kwao.